Mishale ya saa 6 mchana ya tarehe 6 Agasti mwaka 1945, bomu la nyuklia liliangushwa na Marekani kwenye mji wa Hiroshima na wingu zito lilienea mjini humo. Picha ambayo unaiona hapo ilipigwa umbali wa kilomita 3 kutoka kitovu cha bomu hilo. Kama haitoshi, tarehe 8 Agasti mwaka 1945, Marekani tena ikaangusha bomu jingine katika mji wa Nagasaki. Historia chungu na ya kusikitisha sasa ikawa imeandikwa rasmi kuanzia hapo. Hebu karibu nikusimulie simulizi hii ya kusikitisha ambayo makovu ya maumivu yake bado yangali hadi hii leo kwenye mioyo ya Wajapan. Mimi naitwa Omari Zongo. Bomu la nyuklia ni silaha hatari na yenye nguvu kuliko silaha yoyote iliyowahi kutengenezwa katika historia ya silaha duniani. Linapopigwa mahali, mlipuko wake huwa ni mkubwa zaidi. Wataalamu wanaeleza kuwa mabomu haya hutengenezwa kwa kutumia madini yaitwayo uranium au pluton. Enzi Hiroshima na Nagasaki inashukiwa na dhahma la mabomu, Rais wa Marekani alikuwa ni Harry S. Truman, ambaye ndiye aliyetoa amri ya kuipiga Japan kwa kipigo hicho kitakatifu ambacho kilianzia Agosti 6 hadi 9 mwaka 1945. Bomu hilo zito la mauaji lilipewa jina la Little Boy. Liliporomoshwa katika jiji la Hiroshima siku ya Jumatatu Agosti 6 mwaka 1945 na mfululizo wake ukaendelea hadi Agosti 9 mwaka huo, ambapo tayari bomu hilo lilikuwa limegaragaza miji miwili ukiwemo ule wa Nagasaki. Matokeo ya tukio hilo la siku si chini ya 4 yalikuwa ni machungu na maumivu makali sana kwa Wajapan, maana inakisiwa asilimia kati ya 15 hadi 20 ya watu walipoteza maisha kutokana tu na majeruhi walioyapata. Wapo waliofariki kutokana na hewa ambayo ilikuwa ya sumu kutoka katika bomu hilo, wengine walikufa kutokana na mionzi yake, na wengine vifo vyao vilisababishwa na kansa. Kiukweli lilikuwa ni pigo ambalo serikali ya Japan isingekuwa na namna yoyote ile isipokuwa kujisalimisha, ambapo Agosti 15 Japan ikatangaza kusalimu amri na Septemba 2 ikasaini kuachana na vita. Historia inaonyesha kuwa wakati wa kurushwa kwa mabomu, vita kuu ilikuwa imekwisha katika Ulaya baada ya Ujerumani kusalimisha amri yake kwenye mwezi wa Mei 1945. Maeneo ya Ujerumani yaligawiwa tayari baina ya washindi Marekani, Urusi, Uingereza na Ufaransa. Lakini Japani iliyowahi kuvamia sehemu kubwa za Asia iliendelea kushika nchi nyingi zilizotawaliwa na jeshi lake kama vile Korea Kaskazini ya China, Indonesia, nchi za Indochina pamoja na Vietnam, Uthai na Laos. Jeshi la Marekani lilifaulu kupunguza uwezo wa Japan upande wa vita ya bahari na ya angani, likaandaa uvamizi wa visiwa vya Japan yenyewe. Nguvu ya Japan ilionekana kufikia mwisho, lakini viongozi wa Marekani walihofia mapigano makali sana wakati wa kuingia kwenye visiwa vya Japan. Pia Umoja wa Kisoviet, yaani Urusi, ilivyokuwa na mapatano ya kutopigana na Japan tangu mwaka 1945, iliandaa kushambulia wa Japan katika China na Manchuria. Wakati huo huo, mabomu ya kwanza ya nyuklia yalikuwa yameandaliwa, ambapo kiasili yalitengenezwa kwa kusudi la kuyatumia dhidi ya Ujerumani. Marekani iliwahi kuanza utafiti wa bomu la nyuklia mnamo mwaka 1942 baada ya kubaini kuwa Ujerumani wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali za kubuni silaha kubwa na zenye nguvu. Marekani ikaingia kazini kufanya utafiti ambao uliendeshwa kwa siri kubwa chini ya jina la mradi wa Manhattan. Julai mwaka 1945, kifaa cha kwanza kilikuwa tayari na kikafanyiwa jaribio katika jangwa la jimbo la New Mexico kwenye tarehe 16 Julai. Inaelezwa kuwa ukali wa mlipuko ulikuwa ni mkubwa sana, na hii ikawa faraja kwa Wamarekani, hasa wale ambao waliongoza mradi huo. Taswira ya kufaulu kuunda silaha mpya kabisa iliyoshinda kila silaha iliyojulikana katika historia iliwafanya wagonge cheers wakicheka kwa furaha. Kutoka hapo, wanasayansi hawa wa mradi wa Manhattan waliendelea kuandaa mabomu mengine mawili. Kuendelea kupigana vita ilikuwa ni jambo ambalo Marekani ilionekana kuwa wamelichoka, hivyo walikuwa tayari kufanya mbinu yoyote ambayo itawafanya maadui wasalimu amri mapema. Ndipo hapo kamati ya kijeshi ya Marekani ikapanga matumizi ya mabomu. Ili kufanikisha dhamira yao, waliamua kutolenga mji mkuu wa ikulu ya Tenno, badala yake kushambulia mji mkubwa wenye viwanda muhimu katika tasnia ya kijeshi. Ndipo hapa umuhimu wa mji wa Hiroshima na Nagasaki ulipojitokeza, na Wamarekani wakaamua rasmi kuweka katika shabaha zao miji hii miwili.
Kipindi hicho Hiroshima ilikuwa na wakazi 255,000, ofisi kuu ya division kadhaa za jeshi pamoja na ghala nyingi za silaha. Pia kulikuwa na majengo mengi ya mbao. Kwa hiyo Wamarekani waliona kuwa ni rahisi kwa moto kushika na kusambaa haraka. Faida nyingine kwenye akili za Wamarekani waliosuka mpango huu ilikuwa ni kwamba Hiroshima haikuwa na kambi ya wanajeshi wafungwa wa Marekani na Waingereza. Na mwisho pia waliangalia na hali ya hewa katika siku iliyopangwa ya mlipuko. Marubani kadhaa wa ndege kubwa ya B-29 Super Fortress waliandaliwa kubeba bomu zito kuliko kawaida. Zoezi muhimu lilikuwa ni kuondoka haraka sana baada tu ya kurusha bomu hilo, ili kuwa mbali kabisa kutoka mahali ambapo mlipuko wenyewe ulitokea, maana mshtuko wa bomu ulikuwa hatari kwa ndege. Marubani hawakuwa na habari ya kwamba waliandaliwa kubeba aina mpya kabisa ya bomu. Bomu la kwanza lilikuwa na urefu wa mita 3 na uzito wa tani 4, lenye nguvu ya uharibifu sawa na tani 12,500 za baruti ya TNT. Mafundi waliita Little Boy. Mafundi waliliita bomu hili kwa jina la Little Boy, na rubani alitumia jina la mama yake akaliita Enola Gay. Wahandisi kwenye ndege waliogopa uwezekano wa mlipuko usiopangwa, kwa hivyo walifunga vipuli vya mwisho baada ya kuruka kwenye ndege wakati wako hewani, pamoja na ndege mbili zilizobeba wataalamu wa kutazama na kukagua mlipuko. Ndege iliruka saa 3 kasorobo usiku, ikafika juu ya mji wa Hiroshima mnamo saa 2 asubuhi. Wajapani waliona ndege tatu tu. Pengine kosa walilolifanya ni kuto kushambulia ndege hiyo. Mnamo saa 2:15 bomu lilitoka kwenye ndege na mlipuko ulitokea mnamo saa 2 na dakika 16 kwenye kimo cha mita kama 800 hivi kutoka juu ya mji. Dhoruba ya moto iliangamiza kilomita za mraba 11 na wingu la moshi na vumbi lilipanda kilomita 13 juu ya uso wa ardhi. Nyumba takriban 70,000 katika jumla ya nyumba 76,000 ziliharibika. Watu 70,000 hadi 80,000 inasemekana walikufa pale pale. Wale waliokuwa karibu sana na mlipuko walipotea kabisa bila kuacha mabaki. Miili yao iligeuka kuwa mvuke. Mnururisho uliendelea kuua watu katika siku, wiki na hatimaye miezi iliyofuata. Jumla ya wahanga wa Hiroshima inakadiriwa kuwa ni watu 90,000 hadi 166,000. Hata katika miongo iliyofuata, wakazi wa Hiroshima waliendelea kupata kansa kutokana na kadhia ya bomu hilo. Inasemekana miaka 16 baada ya Marekani kutenda jinai hiyo kubwa zaidi dhidi ya Wajapan, muungano wa Usoviet nao walijaribu kufanya jaribio kubwa zaidi la nyuklia mwaka 1961. Lakini uzuri ni kwamba wao jaribio lao lilifanyika katika eneo ambalo halina makazi ya watu. Ingawa kutokana na nguvu ya bomu hilo, miji ambayo wenyewe waliamini iko mbali pia ilipata madhara kwa nyumba kubomoka na hitilafu nyingine kubwa za umeme. Acha turejee kisa hiki kwa ufupi tu kuhusu jaribio hili ambalo lilikuja laaniwa vibaya sana na mataifa makubwa barani Ulaya. Mapema asubuhi mnamo tarehe 30 Oktoba mwaka 1961, ndege ya kuangusha mabomu ya muungano wa Usoviet aina ya 295 ilipaa kutoka uwanja wa kambi ya ndege ya kivita ya Olenya katika rasi ya Kola kaskazini mwa Urusi. 295 ilikuwa ndege kubwa sana yenye injini 4 ambayo iliundwa mahususi kubeba mabomu. Historia inaonyesha kuwa Wasovieti mpaka kufikia siku hiyo tayari walikuwa wameshafanya majaribio mengi ya nyuklia, yaani kuanzia miaka 1945 baada ya vita ya pili, waliiba kwa siri ujuzi wa kutengeneza mabomu haya kutoka kwenye mpango wa Marekani. Katika miaka iliyofuata walikuwa wamepiga hatua kubwa sana. Walikuwa wamelipua silaha zaidi ya 80 za atomiki kipindi hicho. Mwaka 1958 pekee Wasoviet walikuwa wamefanya majaribio ya mabomu si chini ya 36 ya nyuklia. Lakini ukweli wa kushangaza ni kwamba hakuna bomu hata moja walilikuwa wamefanyia majaribio awali ambalo lilikaribia bomu lililokuwa limebebwa na ndege hiyo aina ya 295. Lilikuwa ni bomu kubwa sana, bomu ambalo halingetoshea sehemu ya kubebea mabomu ya ndege. Bomu hilo lilikuwa na urefu wa mita 8 sawa na futi 26, kipenyo cha karibu mita 2.6, futi 7 Na lilikuwa na uzali wa tani 27. Muonekano wake ulikuwa sawa na mabomu yaliyopewa majina ya Little Boy na Fat Man ambayo yalikuwa yameangushwa na Marekani katika miji ya Hiroshima na Nagasaki miaka 15 awali. Bomu hilo lilifahamika kwa majina mengi sana kiufundi. Kuna waliloliita Project 27000 Product Code 202, wapo walioliita RDS 220 na wapo pia walioliita Kunziskamat, mamake Kuzka, lakini kwenye historia limebaki likifahamika zaidi kwa jina la Tsar Bomba au bomu la Tsar. Wapo ambao wanasema hata leo kuwa Tsar Bomba haikuwa bomu la kawaida la nyuklia. Wapo ambao wanakiri hata leo kuwa Tsar Bomba halikuwa bomu la kawaida la nyuklia. Lilikuwa ni zaidi ya kifaa cha chuma ambacho hakingetoshea ndani ya sehemu ya kubebea mabomu ya ndege kubwa zaidi ya kivita. Ilikuwa ni silaha ya maangamizi makubwa, silaha ya kutumiwa wakati wa mwisho kabisa wa vita. Ndege hiyo ya Tupolev 2 ilikuwa imepakwa rangi nyeupe kupunguza madhara ya mwanga ambao ungezalishwa na mlipuko wa bomu hilo. Ndege hiyo ilifika eneo la kuangushwa bomu Novaya Zemlya, eneo ambalo halikuwa na watu katika visiwa vya bahari ya Barents juu katika kaskazini, maeneo yenye barafu ya USSR. Tsar Bomba lililipuliwa saa 11 dakika 32 kwa saa za Moscow. Ghafla bomu hilo lililipuka na kusababisha moto mkubwa wa upana wa karibu maili 5. Moto huo ulipaa angani kutoka eneo la mlipuko kutokana na nguvu za mlipuko wenyewe. Mwanga wa mlipuko huo ungeonekana na watu waliokuwa umbali wa kilomita 1000 sawa na maili 630. Wingu la mlipuko lililofanana na uyoga lilipaa juu hadi kilomita 64 sawa na miles 40, sehemu ya juu ikiwa imepanuka kwa karibu kilomita 100 sawa na maili 63 kuanzia sehemu moja hadi nyingine. Ama hakika kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Katika eneo hilo la Novaya Zemlya, madhara ya bomu hilo yalikuwa ni ya kutisha sana. Katika kijiji cha Sereni, kilomita 55 kutoka eneo la mlipuko, nyumba zote ziliharibiwa kabisa. Kwa mfano halisi, labda niseme kuwa ni sawa na nyumba zote zilizopo Kibaha mkoa wa Pwani ziharibiwe na mlipuko uliotokea katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Kwa wale wanaoishi Uingereza, tuseme ni sawa na nyumba zile zilizopo katika uwanja wa ndege wa Gatwick ziharibiwe na mlipuko uliotokea katikati mwa London. Basi unaambiwa katika wilaya za muungano wa Usovieti zilizokuwa mamia ya maili mbali na eneo la mlipuko, uharibifu wa kila namna ulitokea. Nyumba ziliporomoka, mapaa ya nyumba yakaanguka, vioo kwenye madirisha vikavunjika na milango ikaharibika pia. Mawasiliano ya redio yalitatizika kwa zaidi ya saa moja. Kwa hiyo unaposikia kuwa mabomu ya nyuklia ni hatari, huwe unaelewa kuwa sio masihara hata kidogo. Haya ni mabomu ya maangamizi kabisa. Mpiga picha wa Usovieti aliyeshuhudia mlipuko huo alisema baadaye, mawingu chini ya ndege na maeneo ya mbali yalitiwa mwanga na nuru ya ghafla yenye nguvu. Mwanga huo ulienea na kuwaka kiasi kwamba ungeweza kuona ndani ya mawingu. Wakati huo ndege yetu ilitoka kutoka katikati ya mawingu mawili, na chini kitu kilifanana na mpira wa rangi iliyokolea ya machungwa kilikuwa kinajitokeza. Kilikuwa ni cha kuogopesha sana na kilifanana na sayari ya Jupiter. Aste aste kikaanza kupaa juu. Kilionekana kana kwamba kilikuwa kinaimeza dunia. Lilikuwa ni tukio la ajabu na la kushangaza sana. Sikuwahi kupata kuliona maishani. Tsar Bomba ilizalisha nishati ambayo nguvu zake zilikuwa haziwezi kufikirika kwa sasa. Inasadikiwa kwamba bomu hilo lilizalisha nishati ya megaton 57 sawa na tani milioni 57 za TNT. Hiyo ni mara 1500 zaidi ya mlipuko ya mabomu ya Hiroshima na Nagasaki kwa pamoja. Aidha, ni mara 10 zaidi ya nguvu za mabomu yote ambayo yalilipuliwa wakati wa vita kuu vya pili vya dunia. Swali pekee ambalo unaweza kujiuliza ni je, ikiwa Little Boy na Fat Man kama Wamarekani walivyoyapa majina yale mabomu yaliyolipua Nagasaki na Hiroshima, ikiwa mabomu haya yameleta madhara makubwa hadi hii leo, Ingekuwaje bomu hili la Umoja wa Kisoviet kama lingepigwa kwenye mji wenye makazi ya watu? Kuondoa silaha za nyuklia duniani ni mpango wa kimataifa. Kitakwimu, silaha za nyuklia zimepungua kutoka 700,000 mwaka 1987 mpaka kufika 14,000 kwa sasa. Marekani, Uingereza na Urusi zote zimepunguza silaha zake za nyuklia, lakini China, Pakistan, India, Korea Kaskazini zinatajwa kwamba zinaendelea kutengeneza mabomu zaidi kulingana na taarifa za wanasayansi wa Marekani. Julai mwaka 2017, nchi zaidi ya 100 zilisaini azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu kusambaratisha kabisa silaha hizo na ikibidi kupiga marufuku uzalishaji na umiliki wa silaha hizo. Lakini Marekani, Uingereza, Ufaransa na Urusi zilikuja kuzuia utekelezaji wake. Uingereza na Marekani zikasema azimio hilo halimaanishi kuihakikishia dunia usalama, na silaha hizo zimekuwa kama nyenzo muhimu kuhakikishia dunia imekuwa salama kwa miaka zaidi ya 70. Wakati Uingereza inaendelea kuboresha silaha zake za nyuklia, Marekani inataraji kutumia dola trilioni 1 kuongeza uwezo wake wa kinyuklia kufikia mwaka 2040. Korea Kaskazini yenyewe inaendelea na majaribio ya mabomu yake ya nyuklia na imefanya hivyo hata hivi karibuni. Ingawa wataalamu wanasema mabomu haya ya nyuklia yanapungua duniani ukilinganisha na miaka 30 iliyopita, lakini haionyeshi kwamba silaha hizo hazitakuwepo ama zitaangamizwa katika siku za hivi karibuni. Sasa ni zaidi ya miaka 75 wa Japan wanakumbuka tukio hilo linaloumiza zaidi la mauaji ya Nagasaki na Hiroshima. Mungu awatangulie waliopoteza maisha yao kwenye tukio hili la kutisha na kusimanzisha sana. Sote tupo chini ya jua, tunatakiwa tupendane na tupiganie amani. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Omari Zongo.